Pole pole, ni mtu alikuwa amekanyanga waya hapa. Andũ a Kibirichia, tuendelee tusiendelee? Mumeshukuru Deputy President Kithure Kindiki, tumpigie makofi naibu wa rais. Mumesema aendelee na hii kazi, athiĩ na mbere. Na mmesikia tuko na Deputy President Kithure Kindiki ni wa hapa Meru, si ndio? Tuko na Waziri Eric ni wa hapa Meru, si ndio? Tuko na mawaziri wengine 7 kwa hii serikali ya William Ruto na Kithure Kindiki. PSS tuko na ma PS 15 wakiwemo Roslyn ambaye ni wa hapa Meru, Mugambi ambaye ni wa hapa na Kirimi, si ni wote ni wa hapa? 15 principal secretaries. Nimesikia naibu wa rais ametuambia Arandu commissioner wa prisons ni wa hapa, si ndio? Tuko na engineer Silas Kinoti, DG wa Kura ni wa hapa, si ndio? Na tuko na wengine wengi ambao wako kwa hii serikali. Ino thirikari nĩ itũ kana ti itũ andũ aitũ? Tuikare ĩno tumegitire. Sasa nataka tusikie wageni. Nataka nianze na kijana ambaye ametoka mbali kidogo, rafiki ya Mheshimiwa Rindikiri, anaitwa Ruben Kiborek, mbunge kutoka Baringo huko Mogotio. Kuja dakika moja usalimiane. Tumkaribisha kwa makofi Mheshimiwa Kiborek.
Ayayayaya. Salala. Acha nitoe kofia. Mgeni. Mgeni Kaire. Hawa ni nyinyi. Ala. Na mko wengi. Hii ni constituency mzima wamekuja hapa. Juu mnapenda naibu ya rais. Mnapenda Rindikiri. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Kiborek, natoka kule kwenye kunaitwa Mogotio, kule Baringo, kama mnajua Baringo. Nimekuja sababu huyu mheshimiwa wenu Rindikiri, huyu ni baba wangu. Mimi wakati nilichaguliwa, baba yangu ako na nywele yote ya white kama Rindikiri. Wakati nilifika bunge nikaona nywele white, nikasema ndio hii kama baba yangu, na nikashikilia kuwe baba yangu kule bunge. Na ni mtu mchapakazi, ni mzee wa bidii, mzee mwenye ako na msimamo kama reli, apenduki atingiki. Na sisi wote ndio tumefika hapa kwa hiyo heshima. Ukiona hao wajumbe wamefika hapa kama naibu ya rais, kama unafikiri ni rais, wewe enda leta wawili wakuja hapa. Ni kazi kubwa sana. Tumekuja sababu ya heshima tuko naye na Mheshimiwa Rindikiri. Ya pili, tumekuja sababu tuna believe kwa ile agenda ya bottom up na kusaidia watu ya chini kwenda juu. Na tuna believe kwa kuempower kina mama na vijana wetu. Na tuna believe kwa Kenya moja kama mtu ya Baringo na mtu ya kule hapa Buri na mtu ya Murang'a na mtu ya Kenya ile ingine. Tunaamini ya kwamba sisi wote ni wa Kenya moja na lazima tukutanishe Kenya ikuwe moja. Netiguo kana tiguo? Nikimalizia ni kwamba sisi ambaye tunaamini ya kwamba hii Kenya yetu lazima itembee ikiwa kitu moja. Kuna wale watu wengine tukiwaambia agenda ni gani, wanasema agenda ni Kasongo. Tunaambia barabara mtaundaje? Barabara sijui ni kitu one term. Tukimuuliza stima itafikishwa mahali fulani, hawana plan. Mambo ya SHA mko na agenda gani? Hawana agenda. We want to tell them, as we don't believe in terms, we believe in transforming this country either in 1 week, in 3 weeks, in 10 years or whatever years. We are not obsessed with terms because you are called to serve, and when you are called to serve, it doesn't matter how many days you lead. You should show what you have done in 2 weeks, 3 weeks. Lakini hao wenyewe waliserve quarter term. Mwenye aling'ang'ana sana ni half term. And all of them, they have nothing to show apart from bitterness na uchungu na matusi. Tunataka tuwaambie watulize boli, waache pressure. Pressure itawaua. Bado hatujaanza siasa, tutawakaranga wale kama njugu karanga. Wanatuona wale walituona usiku. Bado hatujaanza siasa. Wacha tu deal na empowerment, tuunde barabara, soko, barabara, tulainishe SHA, tuunde manyumba, masoko. Bwana Ichung'wah, wale unaweza deal na wewe peke yako. Lakini jumini mtu yako ya mkono nitakusaidia kukaranga wale wakora. Asanteni sana.
Hakuna kutoroka, si ndio? Ni kuongea na airtime. Haya, ametuongezea 100,000. Tumipigie makofi mheshimiwa. Peana pale. Si namna hiyo?
Sasa tumkaribishe jirani wetu mwingine ambaye ndiye chairman wetu wa kilimo kwa bunge la kitaifa, Dr. Mutunga. Tumpigie makofi Daktari Mutunga. Najua watu wa Kibirichia ni watu wa viazi, si ndio?
Antu bakirisha, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwiba bega bukona kulita nkobia no ndarutara nkobia ibabu, mnaheshimiwa kabisa, nyinyi ni wangwana kabisa, mmefanya kazi mzuri kufika hapa vile mmefika. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah pia ambaye ni mkubwa wa bunge, the majority leader wetu, na waheshimiwa wote na mawaziri walioko hapa na wananchi wote, ninawaheshimu kwa siku ya leo. Mimi nataka kusema jambo moja tu. Jambo la kwanza ni kwamba binadamu alipewa miguu miwili ndivyo aweze kukimbia zaidi, si ndio? Akapewa mikono miwili ndivyo aweze kufanya kazi zaidi, ama namna gani? Akapewa mdomo moja ndio aongee maneno machache sana. Lakini Kenya hii kuna wengine kazi yao ni mdomo, asubuhi, jioni, usiku, kila wakati ni mdomo, na ule mdomo hautusaidii. Jameni, mnataka tuendelee na mambo ya midomo ama kazi kama hii? Burenda turuta ngwe muromo kana turute ngwira yatethia antu betu? Ibukwenda tukirie ikundi, ibukwenda tukiria yuthi yetu, ibukwenda twaka thoko, ibukwenda twaka inya macukuru ainya kwiriga utokwenda tuthithie u. Lakini ambwire makosa yamwe yetu sisi kama wananchi tunasahau sana. Shukuru, shule ikijengwa tunasahau shule ilijengwa na fulani, tunamsahau. Watu wa mdomo wanakuja wanapanguza kazi, kazi mzuri kama hiyo, wanaacha yule mtu ile kama Rindikiri ambaye ni mheshimiwa mashuhuri kabisa, amejikakamua kwa kazi, amefanya kazi nyingi, tunasahau kazi yake. Tunasahau kazi ya mheshimiwa kama na deputy president amesimama hapa akatuelezea kazi nyingi ile amefanya. Tunasahau kazi ya serikali, tunasahau kazi ya mheshimiwa rais ambaye anakimbia kila mahali akifanya kazi kwa sababu ya mdomo moja. Tafadhali antu betu twatugie muromo batu tukathiwaita ngugi, tukawathanira na antu betu babaita ngugi, tukarikana baria baita ngugi nja ainya uni utindirikana lui kana kenu kakuma rutere wara utindirikana na ndi ndiairwa ndubwira atiri antu ba miromo, sisi hatuna kazi na hao, hatuna uhusiano na hao. That is number two. Ya mwisho turi au mbiyere woni nontu ndi muchore wa Rindikiri, ni rafiki yangu wa siku nyingi, na tukiwa na sherehe kama hii Rindikiri anakuwa pale in person, atumani te muntu umwe gaurui ekongijueko karukemika Rindikiri. Number two, nimekuja kwa sababu mkubwa wangu huyu ambaye alichangia kwa kukubwa mimi kuwa chairman wa kilimo alikuwa anakuja hapa, nikamwambia nitakuja kumsindikisha, ama namna gani? Kanane atia? La tatu, nilikuja kwa sababu nyinyi ni watu wa maana sana. Kanane atia antu betu? Nende turi awita ngwira twinio kenda tugaitethia na tutethia antu betu tukaya kulwa ni ngwira chiti ni antu babaingi tureterwa mantu a muromo yangura mantu amega. Kana ni atia lui? Ibukwenda tukaria thirikari? Ibukwenda tukaria thirikari? Ibana bakwenda tukaria thirikari ukire njara iguru. Thank you very much. Kubwa akaria mheshimiwa rais, si ndio? Ibana bakaria mheshimiwa rais. Bwakaria Rindikiri? Ibana bakaria Rindikiri? Kethira bakaria thikaru na bukaria mheshimiwa rais na bukaria Rindikiri, undi amwe na baubwi. Utuku na muthenya bombe tangeta atia? Na Mwenyezi Mungu afanye nini? Awabariki sana. Wacha nivae kofia yangu sasa. Ate nini? Pesa. Mnataka pesa? Nipatie mheshimiwa Kimani Ichung'wah pesa kidogo ama mingi? Hiyo imetosha? Sio imetosha mheshimiwa? Haijatosha? Nitafuta ingine kidogo. Mheshimiwa, acha nikuongezee ingine kidogo. Sio imetosha? Hii rudi. Haya, hata ili upatie. Asanteni sana. Yeye ni rafiki yangu sana. Asante.
Si yeye ni chairman ya kilimo? Si ndio nimemwambia hapa ni wakulima ya viazi? Si chairman wa wakulima lazima afanye wakulima wa viazi? Bottom ametupea 250,000. Simesikia tuko na mawaziri?
Mawaziri 7 wa kutoka Mlima Kenya ambao wanafanya kazi kwa hii serikali, si ndio? Kwanza tuanze na kijana wetu, waziri wa hapa nyumbani, waziri engineer daktari, ni engineer sio daktari, Engineer Eric. Karibu waziri.
Asante sana Kimani. Antu babore mugeni. Bwe babega. Pole ikaramu kawa. No, totao ya sukuru lakini ikaramu age kawa. Mimi leo nimefika hapa na niseme nishukuru sana. Ndiko wewe wangu yeye ni His Excellency the President. Nikapigiwa simu na Mheshimiwa Rindikiri. Akaniambia mambo ya Buuri irrigation scheme. Ibo umemenya? Ibo umemenya? Deputy President atameareria in this financial budget tumeweka milioni 100. Twanjerie teoma project irenda milioni mana yana ya tano. Mbere kwebyo buona, mbere antu beto kwebyo buona. Number 2, najua kuna borehole mbili hapa. Emo eta wantu umbori tebuo enge eta watea are kwenda Ntumburi na Kisima borehole sienjerwe ni nyumbani sienjerwe na itabu hivyo completion tebuo. In entire Meru tuko na boreholes 11 ambazo zilichimbwa na hazikufanywa equipping. Yale maji yako pale chini na bado hatujafanya finishing. Tunapozungumza under the new budget yenye inakuja, tunashughulika tuzifanyie equipping, si ndio? Tukiwa hapa Buuri, najua town kubwa ni gani? Timau, si ndio? Timau iko na maji, iko na sewerage system. Katika National Urban, mradi ambao jana nimetoka kule Zambia kutafuta pesa kutoka African Development Bank, tunapanga kuweka Timau Water and Sewerage System katika phase 2. Zaidi ya hayo, najua Meru ni kubwa. Tuko na watu wetu kule Igembe clusters, tuko na Imenti clusters, zile project ambazo tunafanya as a national government kusaidia kusukuma agenda ya maji. Na nikimaliza, wale vijana nimeona wamekaa hapa, kwanza nimefurahi sana ni vijana. Sisi kama vijana tuko na nafasi katika serikali ya Dr. Samoei William Ruto. Otherwise mi Kimani singekuwa hapa. Na tuamini kwamba watoto wetu wakienda shule na wapate elimu na wasome vizuri, wako nafasi katika taifa letu ya Kenya. Tusisikize hii kelele ya hapa kidogo kidogo, lazima ukuwe na miaka 50, 70 ndio ukuwe kiongozi. Hata vijana wetu ambao katika hii program ya kusapoti mama zetu, kusapoti wazee wetu katika ukulima, katika biashara ndogo ndogo, wanapata uwezo wa kupeleka watoto shule, na watoto wakijaliwa kuwa werevu na wasome, wako na nafasi katika taifa letu la Kenya. Sasa si mimi nimemaliza, nirudi? Si mimi nirudi? Si mimi Mheshimiwa Kimani nirudi? Si mimi nirudi tafadhali? Aya, sawa basi. Haya.
Beti arute. Hata kama ni kijana, ni kijana waziri, si ndio? Si yako na mshahara rais analipa yeye? Arudishe mkono kwa watu wa hapa nyumbani. Waziri ametupea 150,000. Haya, tuko na waziri mwingine jirani, the newest cabinet secretary in town, Mheshimiwa Ruku kutoka hapa Mbeere. Karibu mheshimiwa. Na vile mtu anaongea sana ndio anatoa pesa, si ndio? Kila dakika 100,000.
Asante sana kiongozi wa wengi na viongozi wote wale wako hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Ambaye tunapenda sana, watu wa Mbole, hamjambo? Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Ruku na mimi ndiye waziri wa Public Service, Human Capital Development na Special Program katika taifa yetu ya Kenya. Tumekuja hapa juu ya hii maneno, maneno tamtamu, maneno mzuri mzuri, maneno ya kujenga taifa ya Kenya. Na hii maneno ya economic empowerment ndiyo maneno ambayo inaweza peleka taifa ya Kenya mbele, sio maneno ambao wale wengine wako kwa msitu wananyefu nyefu huko kwa msitu, ambao watu walipotea, ambao watu ambao wanaonekana kama vichwa yao ni mbaya. This is the program which is going to lift the Republic of Kenya, watu wa Mbole, watu wa Meru County, watu wa Embu, watu wa Tharaka Nithi County, tukue sawa sawa. Jameni, nataka kuambia kwamba mimi kama waziri katika serikali ya Kenya nimeona ile bidii, ile uwezo ambao rais wa Kenya ako nayo, ile bidii na uwezo ambao naibu wa rais Profesa Kindiki yako nayo, na tushukuru Mungu sana kwa kuwa na viongozi ambao wanajua kuweka Kenya mbele. Ndio wameinua na wamepanga economy yetu ya Kenya sasa iko katika laini sawasawa. Na unasikia watu wengine wakiwa kwa msitu ambao hawana mwelekeo ama nyuma, ati wanasema ati ikaenda Zakayo, Kasongo, sijui nini. Wakwenda sana, saitani ashindwe. Saitani afanye nini? Saitani afanye nini? Na tunasema kuna kitu inaitwa public service delivery. Hii ni moja hii, na tutakuwa tunakuja huku kuhakikisha kwamba huduma ya serikali katika Mbole, katika Meru County, Embu County, Tharaka Nithi County inafanyika kwa njia sawa sawa, si ndio hiyo? Mimi sitaki kuongea sana, tutarudi tena ati vari vari. Haya, sasa mimi sijajipanga sawa sawa, lakini naacha 100 alafu napatia Mheshimiwa Lendekere ingine 200 ifike 500. Ngai amũrathime mũno.
300,000 ya waziri wetu mpya. Si tumpige makofi? Tuendelee tusiendelee? Sasa nataka kwa heshima, si mnajua tuko na jirani hapa Naro Moru ambaye ni PS wa stima, PS wa energy, PS wa Shira. Karibu sana, ni jirani yenyu hapa Naro Moru. Kama iko mtu hana stima, huyu ndiye mtu ya kuunganisha stima. Karibu, karibu.
Asanti sana kiongozi walio wengi bungeni, viongozi walio hapa na Wakristo wenzangu. Mugeni mugeni kaere gukari atia ikwega murega buru iko thongi kabisa. Si mmesikia mimi ni jirani hapa hapa Naro Moru. Si mnajua hapo Naro Moru tuko na watu wenu walikuja pale pale mwezuri etiguo. Na unajua kuna vitu mbili kwa hii dunia ambayo huchagui. Ni ya kwanza, hauchagui mahali ulizali. Ya pili, huchagui nani jirani ya. Sasa mimi ni jirani wa nani? Niguo katiguo. Tondu niĩ ndagĩciarĩirwo Naru mwana inyuĩ mũgĩciarĩrwo ha haha, nĩguo katiguo. Na mũngĩririkana atĩ mũngĩka atĩa? Nyũngũ ya Mũgĩkũyũ ya nĩ ũndũ wa Mau Mau yarugirwo nĩ andũ aigana aigana? Wa mbere arĩ Mũgĩkũ, wa kerĩ arĩ Mũe, wa gatatũ arĩ ũ, wa gatatũ arĩ ũ? Ũrũkuo tũrĩ kĩndũ kĩ? Nĩ mwaigua naibu wa rais wakati alipokuwa hapa akatena na akasema maneno ya sti.
Sasa kwa Kenya mzima mimi ndio naangalia maneno ya nini? Tunaelewana? Na nimesumbuliwa na mjumbe wenu hapa. Huyu mjumbe wenu anaitwa Rindikiri, ni rafiki yangu na amenisumbua maneno ya stima. Sijui kama ni nyinyi mmetuma yeye ama namna gani. Ni nyinyi mmetuma yeye? Kwa hivyo si yeye ako na shida. Ni nyinyi mnaitisha yenu. Ameenda amepeleka kwa rais, ananiambia rais, anaambia rais niwekee stima. Sasa rais ananipigia simu ananiambia angalia hiyo watu wa Meru. Angalia hiyo watu wa. Na ndio maana hapa tuko na 220 million shillings ya kuwekea watu wa Buuri stima. Na mlima yote tuko na 10 billion ya kuweka. Tuko kwa serikali ama hatuko kwa serikali? Tuko kwa serikali ama hatuko kwa serikali? Mimi kutoka Nyeri nawaambia, mimi nimeabiri gari inaitwa KBB. KBB inasema kazi bila break. Kazi bila, kazi bila, na 10 bila. Tunaelewana? 10 bila ya William Samoei, ya William Samoei. Na tukimalizia hiyo, tukimaliza ya William Samoei Ruto, kiongozi walio wengi alisema hapa, akasema tujipa na no amenya moyo kwa ugire ndianjagio na iheke ihe nyene ndio hamwe. Kwa hivyo sisi tunaomba, kwa sababu unajua mimi natoka Nyeri na sisi tuko na deni ya Wameru. Sisi tuko na deni ya Wame, na dawa ya deni ni kufanya nini? Mutashikilia Rindikiri, mutashikilia Kindiki, mutashikilia Kindiki, mutashikilia Rais William Arap Samoei, mutashikilia yeye. Hebu nione kwa mikono. Sasa si niende namna hiyo? Ai, eh? Ate.
Saa yake ya kuongea imeisha, si ndio? Mtu ako na mwili kama hii, si ako na pesa? Atoe asitoe? Si huyu anakaa pesa? Rehe kitu.
Haya. Sasa ya kwanza ile natoa ni ya jirani, ni kijana wa hapa kwenu, rafiki yangu anaitwa Francis Njogu. Amenituma na elfu mia ngapi? Na kutoka hapo ako na dada yake ambaye ni PS wa diaspora. Namtolea kwa sababu yeye aliitwa na rais kule, kulikuwa na visiting president. Yeye amenituma na elfu mia ngapi? Hiyo ni ngapi? 600. Kuna mheshimiwa hapa chini kidogo jirani yenu, etagwo Mwangi wao. Mwangi wao. Aca, ti Mwangi wa iria. Mwangi Kiunjuri. Eti jirani haha. Laikipia East. 100,000. Haya, nikatumwa na PS wa Correctional Services etagwo Salome Muhia. Na ngirigana ke? Ndatumwo nĩ PS wa barabara na ngirigana rĩu etagwo Joseph Mbugua. Na ni ngirigana rĩu ciothe nĩ milioni 1. Thank you mũno, Mungu awabariki.
Haya, tumpigie Wachira makofi. Si ametoa kutoshana na maneno yake? Na tunashukuru PS wetu Roseline Njogu, si ni wa hapa, na ndugu yake Francis Njogu ambaye ni mfanyi biashara. Sasa tusalimiwe na mama wetu wa kaunti, Mama Kailemia. Tumshangilie Mama Kailemia. Si ni mama wa nguvu? Asante, karibu.
Asante kana bosi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rware ande njeri nontu bwa kwithirwa twina muthaka wetu deputy president na inya majority imbosi ekwa nka behave ambira nkaria muno kana teu ende ndi nontu bwa gutuma CS wetu oruje iwo mantu aruje jariritwe muno mantu jau ja project nderirwe na ndeta ndaripoti ende kara kanini kakibirisha we murandi jurio uri nkareta pipe karibuni na ibuje nde mami anu kana atia ibo mpendete ombwendete ende ndenda bumbonia.
Na njara ketha igwendete president wetu itu. Uu no baba wetu oreza nini wa taifa na nwe twamumbombe twamuthingatira irio tukona mantu na Amiru. Antu bau bangi bena au na au na au. Kiura gigatuma ng'ombe iraga kunywa ruji metho akiura kweri nandi bau bangi imetho jabiura. Indi batwi no mwanka twite ngugi turungami na president wetu Ruto cheni. Gukona ng'ana uti ngukinya indi mantu jaria nkathithia ntumi president yetu aki. Ikio nkuga itu mwende nontu natwendete. Ikio atumi atumite.